Ukaribishe waombolezaji katika viwanja hivi. Yule mzee ambaye aliandaliwa, mzee wa familia,
Sawa. Haya.
naomba uje tafadhali.
Kuja hapa tunawakaribisha mje tukae tukae na nyinyi pamoja, tukasherehekea hii maneno ya mama. Huyu mama mimi ni shemeji yangu. Kwa jina naitwa Magacha Makabara. Huyo Maitaria ni ndugu yangu. Kwa maana hiyo tunawakaribisha sana, asante sana.
Asante tata kwa kutukaribisha katika viwanja hivi ambapo sherehe za mama yetu zitafanyiwa. Naomba ukishamaliza kujipatia mankuli, naomba uchukue kiti, uchukue siti hapa kwenye viwanja hivi. Naomba uchukue seat katika viwanja hivi ambapo utafanyia sherehe za mama yetu. DJ, naomba utupe mziki, mziki wa taratibu. Naomba wakati huo Deo, popote pale ulipo Deo, naomba uje angalau tuonane. Mziki wa taratibu. Deo, popote pale ulipo, naomba uje tuonane.
Mara ya kwanza tu nilipokuona nilikupenda, na ukajua nimekupenda, mwishowe
Asante sana DJ. Naomba kaka zake marehemu, iwapo amefika, naomba waje. Kaka zake marehemu, naomba waje.
Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Gertrude Boke. Mary mama yangu.
Naomba tusogee, tusogee. Hiyo echo ni kwa sababu tumeenda mbali na machine. Tuendelee.
Mary Mwasi ni mama yangu, aliyelala ni shangazi. Tumehuzunika sana, lakini kwa yote.
Ila kama wewe ulinijua kwamba Kulwa aliishi kwenu, naomba uje unisalimie au niite nikusalimie. Poleni sana, ila wengi siwafahamu, wengine wameisha kuwa wakubwa, wameisha nipotea katika macho yangu. Poleni sana.
Asante mama na karibu sana.
Tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Alale mahali pema. To the nuclear family, Kuzo, jipe moyo. Mungu awabariki.
Ngwĩraga atĩrĩrĩ, wĩkĩre cia ĩtagwo atĩa nini Luta ndĩmĩtie yũke
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Victor Mwita, ni kijana wa Fonsi wa kwanza. Aliyelala hapo ni shangazi yangu, ila sitakuwa na mengi.
namba-inĩ ĩyo ya Safaricom, ti ĩno ya Airtel.
Nashukuru sana kwa kujumuika na sisi kwa matatizo yote yaliyojitokeza.
Ĩno nĩ yakwa ya ĩno nĩ Safaricom.
Kwa hiyo mimi niwatakie tu pole sana na majonzi, na Mungu azidi kusimamia hii familia.
Ĩyo ya 15. Ĩkĩra tu, amba wĩkĩre igĩrĩ nĩ ũkũrĩkia connection, warĩkia nĩ ũkũrĩkia ĩmwe.
Asanteni.
Sawa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Catherine Boke. Huyu ni baba yangu na aliyelala hapo ni shangazi yangu.
Naona hatuna mengi, tumemalizia.
Asante, asante kwa kuwa wafupi wa maneno na kuja kulia pamoja na familia.
Tabasamu, lakini Mungu amlaze mahali pema peponi. Mtoto wangu ameolewa na Mwita Maitaria. Huyu ni mtoto wangu ameolewa na Mwita Maitaria. Mke wangu ndio huyo, mama ya Margaret Robi. Kwa hivyo poleni sana jameni. Na kabla sijamaliza, Wale watu tumekuja nao, kama muko mahali mumefika, pungieni mkono waombolezaji tafadhali, kama mupo.
Nandabere kiro gatari nanchago no mwitabiriwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Charles Magubo. Huyo aliyelala ni Kolera, huyo ni ndugu yangu mkubwa. Mwita numuirwa na Robi numusubati ono kino torasabe babe no.
Moyo kazi yao ni maombi, hawajuangi kucheza. Watu wa kucheza ni CWA.
Taratibu ni taratibu tu, akina mama zetu. Msindikize mama,
Mnamsindikiza mwenzenu.
mnasindikiza mama.
Jitahidi tu mcheze, najua kazi yenu ni kuomba. DJ waongeze mziki tafadhali, weka sauti kidogo, hata katekista anawasaidia kidogo.
DJ, wakati mnacheza hivyo pia mnamuombea mama. Wakati mnacheza hivyo mnamuombea mama.
Sasa sherehe imeanza. Sasa ninahisi uwepo wa sherehe sasa wa Mama Schola.
Asante, asante sana. Ni mwenzenu, msije wasichana. Ina maana kwamba familia ya mama ije wote.
Naomba familia ya mama wajiunge na hawa, kwa sababu hawa ndio mama zenu, mmebaki nao, ndio watakuwa wanawatumbuiza.
Sawa. Naomba mje, jiunge hapa. Njoni, naomba familia ya mama. DJ, naomba utafute mziki. Naomba utafute mziki ambao unaleta familia. Familia tafadhali, njoni. Naomba mje. Usije ukasema kwamba shirika la moyo ni la kina mama peke yake, unaona pia wazee wamo. Ndio sababu linaitwa shirika la Moyo Mtakatifu. Kwa hivyo pia wale wangependa kujiunga nao mnakaribishwa.
Na kushangaa wewe umevaa kitambaa cha CWA lakini umekaa chini.
Unaweza ukaja bado ukaunga nao.
Naomba tu jiunge na hawa watu wakati tunamwombea.
Jiunge kwa wanamoyo, tumchezee mama angalau kumwombea.
Hata CMA wote wajiunge. Tunataka tumfanyie mama sherehe iliyo lively.
Tuendelee kumwombea.
Mama amekuwa msaada sana hapa Isibania. Hata wengine wetu tukisoma hapo Isibania Secondary tulikuwa tunakula ndizi za mama.
Maisha yangu ninampa
Bwana maisha yangu yote. Kipindi chetu wa Katoliki Kenya tunafanya kuimba na kusifu Bwana. Hata ile ng'ombe uko nayo pea Bwana. Hata zile pesa umebeba pea Bwana.
Ni wakati wa sherehe ya mama yetu, mpendwa wetu, rafiki yetu. Ina maana kwamba lazima tuifanye iweze kuwa sherehe nzuri ya mama.
Umuturutumbi anako abaturutumbi ngotenga bari. Umwiba anako baby kuimira bari batenga. Lakini huyu mama alikuwa ni mshirika wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunacheza. Wapi makofi jamaa? Piga makofi pole pole. Mama Boni kwa hiyo moto kwa tukatenga runa kabisa isiga. Weka makofi.
Tumchezee mama, tumchezee mama.
Wapi makofi? Wewe piga makofi kwa sababu uko hai. Unajiona kama leo jioni wewe unaenda.
Ina maana kwamba wakati huo ndio uko hai, haujui kwamba wewe utaenda lini.
Bwana maisha yangu.
Kwa jina uniite Ruth Damian kutoka Kianja Parish, mwenyekiti ya Isibania Dinari. Mahali hapo nimekuja kwa ajili ya CWA kuwakilisha, lakini mimi sikuja mwenyewe. Wana CWA wale wamefika, tafadhali.
Kunikubali mimi. Mara ya kwanza
Asante. Naomba watoto wake wote. Maseke penye anasikia sauti hii, naomba mtu anisaidie Maseke penye upo waje, ni mojawapo wa kupiga picha pia ya mwisho. Maseke, Marwa ndiye alienda, Marwa ndiye alienda, but nafikiri wakati huo atakuwa amefika. Naomba wakati huo nitampea ndugu yangu ama rafiki yangu Mwita.
Kwa majina ni Mary Muruga, aliyelala ni mama yangu mdogo. Mama yangu tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Maseke Pius. Aliyelala hapa ni mama mzazi.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina naitwa Neema Maseke, ni mke wa Maseke. Aliyelala hapa ni mama mkwe wangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi, naitwa kwa majina ni Margaret Robi. Mimi ni mkamwana wa marehemu Maitaria mkubwa. Huyu ni mume wangu. Namwombea mama apumzike kwa amani. Sina mengi, nawashukuru.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitawasomea hotuba fupi kabla tutoke hapa. Leo tunamuaga mama yetu licha ya kupambana na changamoto nzito za kiafya, ugonjwa wa sukari, saratani na shinikizo la damu, hakuwahi kukata tamaa. Alionyesha jinsi ya kusimama imara hata katika dhoruba. Baada ya baba yetu kutangulia mbele ya haki, mama akabeba mzigo mzito wa kuwa nguzo kuu ya familia. Yeye ndiye aliyekuwa kiunganishi, aliyeshikilia umoja wetu, aliyetupa hekima na aliyetufundisha thamani ya upendo wa dhati licha ya maumivu yake binafsi. Hakusita kuhakikisha kuwa familia inabaki imara na yenye mshikamano.
Cheza na huo wimbo. Mama was a hero to you. Mwenye picha unapiga huo mkanda vizuri. Wewe ni mziki wa wajenzi, msishangae.
Maitaria na aliyelala hapa ni Shosh. Mimi ni mtoto wa Adriano Mwita Maitaria na Margaret Mwita. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ni Dennis Murimi. Aliyelala hapa ni bibi yetu. Ya, mimi ni mtoto wa tatu wa Adriano Maitaria na Margaret Mwita.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ni Annabel Boke, msichana wa Kelvina Maitaria, aliyelala hapa ni Boko.
Milele amina.
Was in our family. We should look forward to accepting everyone. We should also accept that our grandmother lived her best life. She struggled with the disease and finally she has rested. Let's pray that she has eternal peace. All her doors in the future should open. For the sons left behind and the daughters, I pray That you have the courage to live together strongly and with love. My name is Magacha Thomas Chacha, the first son of Kelvin Gati Maitaria. Karibu kwetu tena.
Wala hawakusikia alichokuwa akisema, sema tu yes.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Sandra Mugesi Chacha, msichana wa Susan Robi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Mnyancha Sydney Chacha, kijana wa kwanza wa Stephen.
Saidia na tulifaulu vizuri. Asante.
Waombolezaji wote hamjambo. Tunahuzunika kumpoteza mama yetu, wacha alale salama. Nilikuwa mwanakamati, penye tulikosea tunaomba msamaha, na penye pia tulifanya vizuri pia tunasema ni asanti. Kwa majina ni Mwita Sintaki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Shukuru wale wote wametushika mkono katika safari hii ngumu, wakaja kuomboleza nasi. Chochote walichotupa kiwe kidogo kiwe kingi, tunashukuru sana, na Mungu awabariki, awaongeze kingi, mlipotoa mpate kingi zaidi. Ni asante sana.
Kwa majina naitwa Deogratias. Ametuwezesha, tumefanya kazi kwa synergy kubwa sana, umoja wa hali ya juu, na ndio maana tumeweza kupata hata maji na chochote kile. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, na kwa waombolezaji wote tunasema ni asante kwa ujio wenu siku ya leo.
Kuna mambo ya kuweka sawa, hapo ndio tunarekebishana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Asante.
Asante. Mimi nilikuwa mwenyekiti. Mesha Kagoi alikuwa secretary, Manoa alikuwa vice secretary, Susan Maitaria alikuwa ni treasurer wetu, na ningependa kumpa nafasi secretary na yeye aseme jambo.
Oh, asante. Huyo ndio secretary. Mungu awabariki.
Sawa, napenda kuchukua fursa hii.
Bwana awe nanyi. Kwanza kabisa tuchukue fursa hii wote kuiombea familia yote ya bibi yetu Scholastica Boke ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumhamisha kutoka dunia hii na kumweka kuwa miongoni. Hizi sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Scholastica Boke uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha
She touched through her kindness, love, and generosity. Scholastica Maitaria was born in 1947 in Isibania to the late Michael Mugendi and the late Cecilia Boke as the firstborn child. She was a loving sister to the late Teresia Mugendi, the late John Nyangoko Mugendi, Agnes Makabo Mugendi, Mary Mugendi. One. Together they built a loving home, blessed with 6 children, Susan Robi Maitaria, Kelvin Gati Maitaria, Adriana Mwita Maitaria, and the late Juventina Boke Maitaria, Frederick Murimi Maitaria, and Pius Maitaria. Through them, God further blessed her with 16 grandchildren, each of whom brought immense joy to her life. Mama Scholastica was a woman of deep Christian faith and unwavering devotion to God. She faithfully served.
ya mwanadamu amezaliwa ulimwenguni, lakini sasa hivi ni furaha mbinguni, ni huzuni kwetu, lakini ni furaha mbinguni kwa sababu sasa amezaliwa mbinguni. Kama amezaliwa mbinguni, basi tunaamini kwamba mtakatifu wake Scholastica na yeye pia Wanatuombea sisi tuliobaki hapa duniani, na wakati huo pia tukiombea familia hii ambayo imekumbwa na janga hili kubwa. Tuwaombee ndugu jamaa na marafiki katika ibada hii ya misa na wote. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo. Leo tunamsindikiza dada yetu Scholastica Boke katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele mbinguni. Twakuomba e Bwana, umpokee Scholastica Boke katika uzima wa milele na utawala wako.
Vijana tafadhali, vijana naomba mje, vijana naomba mje, vijana kama sita naomba mje ili tuweze kuelekea makaburini. Na wajukuu mtatusaidia kuubeba msalaba na picha. Wajukuu mtatusaidia kuubeba msalaba na picha. Mmoja abebe picha, mwingine abebe msalaba. Msalaba uko hapa. Naomba vijana kidogo, kwaya, Father malizie, tuende kwa utaratibu. Naomba mgeuke, naomba mgeuke, kichwa mwangalie ambapo kichwa kipo. Naomba tugeuke. Wanakwaya tufuate, wanakwaya tufuate.
Haya, pandisha hivi kidogo. Kuja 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 huku sasa ndio upeleke.
Kuja tu, kuja wewe, kuja hivi, kuja juu hivi, tuweke, twende, twende, twende taratibu tu, tuiweke tu chini, baadaye tutainua.
Kuja hivi. Kuja hivi.
Sawa, kuja taratibu tu, taratibu, taratibu, pitia hapo.
Bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu dada yetu Scholastica. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana, roho yangu na neno lako nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu inamngoja Bwana.
Kumuita kwake Scholastica toka uzima huu, tumeweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi Scholastica Boke kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Scholastica, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha. Haya, kila wanafamilia mnaweza mkawa na udongo.
Wanafamilia,
Shika udongo tu sehemu alipo.
chukua udongo. Wanafamilia.
Ndugu jamaa na marafiki wote kwa ishara.
Ninaning'inia, sina pa kushika, duniani sipo na mbinguni sipo, ninawayawaya Bwana niokoe.